My name is Honorable Stephen Waga, incoming MCA Kilimani Ward. Unaona nimetosa ama sijachota unga?
Umeshinda hiyo.
Yeah?
Umeshinda hiyo.
Ama nitafute mbunge? Kwa saa hii nitatafuta hiyo kiti ya MCA. Ningependa kuongea jambo machache sana. Kwanza nitaanzia hii mambo ya Ndindi Nyoro, ile press conference ile alikuwa ameita leo katika bunge. Mimi kwa ufupi kidogo ningesema Ndindi Nyoro ni clever. And that's what I can say. I want to say Ndindi Nyoro is a little bit clever. Tumekumbuka juzi pale our former deputy president Gachagua alikuwa amemuuliza Ndindi Nyoro, chukua msimamo, sema mahali uko, wacha kukaa ni kama uko na sisi ama uko na sisi. Haya, wengine pia wakangoja kusema juzi kitambo pale tulikuwa tunasema tunasikia Ruto anasema inasemekana yeye atakuwa running mate ya Ruto. So watu wamekuwa na mchanganyiko ati Ndindi Nyoro anasimama wapi. Lakini leo ameeleza ya kwamba yeye ni mtu clever na ako na future. So amejaribu kueleza ya kwamba hii mambo yake ya chairman ya budget committee, personally, yeye personally aliweza kupatia nafasi ndio aweze kuendeleza na masomo yake akiangalia mbele. Kwa hivyo ndio haya maneno tumeweza kupata kwa Ndindi Nyoro. Nikirudi kwa serikali sasa ya national government. A week ago tumekuwa na broad based government iliundwa. Na hii broad based government ilikuwa na agenda 10. Na wale walikuwa makini ama wale wanaweza angalia mtandao waliandika pale agenda 10. Ningesema kusema hivi, mimi naunga hii agenda 10 ya rais na William na rais na Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Sisi kama Wakenya kuna vitu inatusumbua, na ili maneno inatusumbua lazima itatuliwe between now and 2027. Hatuwezi saa hii kuanza kukimbia tunataka kuruke pale 2027 na ya saa hii hatuja solve. Ni kama mtoto akizaliwa hawezi anza kukimbia bila kucrawl. So tungesema hivi, ningeweza kusema Wakenya, tupatie hii broad based government a humble time ndio aweze kuarticulate zile agenda 10 walikuwa wameongea katika ile mjadala yao. Na tunajua kwamba hata hiyo mambo ya NADCO report iko ndani, mambo ya kuabsorb every citizen kutoka katika hiyo government iko ndani. Kwa sababu mimi nasemanga hivi, Raila as an individual cannot be a prime minister, CS, cannot be a parastatal board member. Hizi viti Raila anatengea ni wa Kenya, na sisi wote ni wa Kenya. Hiyo Mbadi mnaongea kuhusu people like Opiyo Wandayi, these are Kenyans. They deserve to be given opportunity to serve their nation. So hatuoni haja wa kusema wengine wakiwa katika cheo za government hawaoni kazi inafanyika. These people are just in this government less than 1 year. Hata budget Mbadi hajatoa budget yake. So tuwapatie time wafanye kazi yao, then tuta evaluate come 2027, tutaweza kusema hawalijaribiwa kufanya hii na walishindwa kufanya. But for now, let's support the broad-based government ndio tukue na maisha mzuri between now and 27, because we have to live. Kunaisha maisha saa tunataka itengenezwe. Tunataka unga irudi chini kwa sababu wengi wetu hapa lazima tukule ndio tukue na nguvu. Hii yote ndio baba amekuja hapa atengeneze. So tuache hii propaganda ya kusema Raila amepeleka pale tumbo yake. Hakuna mtu hana tumbo. Everybody ako na tumbo yake.
Hata mimi nikiwa na hapa, nimesimama hapa, nimesimama imara kwa sababu nakula. So Raila akiwa pale, ameenda pale, lazima kule ndio apate chakula yake. Na ndio ameenda kutafutia watoto wake. Ameenda kutafutia watoto wake. So wacha Raila kuwe pale atengeneze broad based government.
Wacha kule chapo.
Na nyinyi kama wananchi, mimi nikiwa mmoja hao. Rais juzi amesema pale, ametoa ile 1000 ilikuwa inawatatiza ukipoteza kitambulisho, kama huna kitambulisho ulikuwa pengine huna 1000 uende ukalipe. Alitoa hiyo, endeni mkachukua kitambulisho ndio muweze kukua na ile kitu utaweza kudefend wakati ikifika wakati election. Msiweze kaongea hapa na kitambulisho hamuna na mnasema mnaenda kutoa serikali ya wazee. Wazee wako kwa sababu nyinyi wenyewe mko hapa ndio uliwapigia kura. Hawakupigiwa kura na watu wengine. So wache hii propaganda ya kusema wazee. By the way, nowadays hii freedom ya kuongea imekuwa too much mpaka unaona wakati huu watu wanaongea mpaka they don't respect the old people. Wakati wetu respect ilikuwa unapeanwa na tulikuwa tunaona kulikuwa na njia mzuri sana ya kuongoza nchi, hata nchi ilikuwa inaeleweka. Wakati hii watu waeleweki kwa sababu heshima hakuna, freedom imekuwa too much. Na hata wewe siku moja utakuwa kuwa mzee. Najua wengine watabeba mkono wa wazee, utakuja kuwa mzee na tutaona uzee yako itakuwa namna gani. So kabla ufike wazee, na hata wengi wenyu wanasema Gen Z ni wazee. By the way, ukiangalia the population of here, people are wazee. Gen Z, millennium. Maisha. Muko wazee kwa. Sasa kama ni hiyo maisha, by the way, juzi nilisema hapa nikimaliza. Juzi tulisema hapa watu waende university ndio wakuje watafute political seats. From university lazima inafaa utoke na idea ile unaweza toka nje pale ukuwe innovator, uweze kuleta a sense kwa economy. Don't just come from university, you come to Jeevanjee, then you want to look for the seat for politics. These people in the politics, they made their money. They have struggled, they have made their business, wamefanya biashara zao, and now they are enjoying the nini in politics. So you people, go look for job, mfanye kazi, wakati wetu inakuja kwa siasa.
Order, order.